Bonga TV siku zote.
Jambo, karibu katika Bonga TV News. Nyumba zimechomeka tena, hapa tuko Mathare No.10. Yaliyobaki ni moshi, jivu na mabaki ya miti yaliyoungua kutokana na janga la moto. 64 houses zimechomeka, meaning 64 families are out again on the street because of fire disaster. Karibu katika Bonga TV News, karibu katika Story za Ghetto. Let's know what really happened.
Moto ilianza tu kighafla mahali hapa, ni kama mchezo tu kiujinga ujinga, watu wakakuwa ni kama wana assume. Pia maji zikukuwa area, na ingekuwa ni moto ile ya kuzimwa na maji ingezimwa, maji ikukuwa. Sasa ilikuwa ni moto, ni kama inazimwa, ni kama inazimika, lakini ikakuwa sasa ni moto kuu, na ndio hii moto imekuja ikafika mpaka hapa na imeathiri karibu kila watu, karibu watu 100 na kitu hapa, imeathiri watu hapa hiyo moto.
Yaliyobaki ni vumbi, moshi na kelele za mabati ya masalio kutokana na janga la moto hapa Mathare No.10. Nyumba zilizotangazwa kuwa zimeungua ni nyumba 64 houses are burnt down. So we've got another 64 families out on the street because of fire disaster. Come with me, let's know what really happened.
Mzuri.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Celestine Awino.
Celestine Awino, nini haswa imefanyika hapa?
Moto ndio imeleta shida.
Moto ulianza masaa ngapi kamili?
Ilianza saa 12.
Saa 12 ya asubuhi.
Naitwa Wycliffe Omondi ama imejulikana ni Chea sana sana mtaa. Moto imeanza around to 6 asubuhi baada ya kuprepare the moto ikaanza. So cause ya moto hatujui haswa ni nini, but yet tunangoja nini wafanye investigation yao watuambie nini ilifanyika.
Wakati moto ilianza, kuna msaada yote imeshafika?
Bado.
Mkazi wa hapa, na kuna vitu zimeletwa hapa za msaada kwanza, zimekuja hapa za kwanza. Sisi watu tuko hapa, hao wote unawaona hapa, hakuna mtu amepata kitu moja hata msaada, sawa? Watu wanatoka wanakuja huku wanachukua msaada yenye sisi inafaa tupewe, wenye sisi wacha Mungu atusaidie tu. Sioni sasa kitu ya maana hapo.
Zima moto ilikuja na hii moto imeendelea juu maji hakuna Mathare, ndio kwa maana moto imetapaa.
Saa hii hatuna maji hapa, na saa hii mna watu hata mahali pa kuoga hakuna, watuletee maji because kwa maji hakuna, tumechomekewa. What next? Maybe kuna magonjwa zatokea kitu kama cholera, watu kuanza kuendesha itakuwa ni shida. So please tukipata maji.
Waathirika ni wengi na watu wameathirika haki. Hata ukiangalia watu wameathirika, umenipata? Hata wewe mwenyewe ukiangalia, hata kama editor wako akiangalia kamera, watu wamejipata.
Watu wamechomekewa wote, wana hata kitu vile wanaweza kufanya, hata kukula, hata ama pahali ya kulala hakuna. Sasa naomba ule kitu ile imeingia kwa roho ya mtu atuletee, atusaidie nayo.
Sisi tunahitaji support financial kama ya rental na venye naweza anza life juu sina any.
Naona uko na mtoi, umepanga kulala wapi leo?
Sina mahali popote penye nimepanga.
Ulikuwa na nyumba pia wewe hapo?
Pia mimi nimechomekewa.
Tukaanza kuchangachanga kidogo, tukatengeneza breakfast wakakunywa, tena tukachangachanga, tumewatengenezea lunch. Sasa tuko na changamoto, hatujui watakula nini usiku. Hawa watu hawana vyombo vya kupika, hawana chochote, they are so much stress. Hata hiyo nguvu ya mtu kupika hakuna. Ndio maana tumekuja kama wamama tukae hapa pamoja, at least tuwapikie. Ukiangalia hata kijana yuko pale, it's so much stress. Nimejaribu kumfanyia ile counseling kwa sababu hakukua amepata kitu yake yote, hana hata chochote. Mwanaume yuko pale, yuko so much stress. Ndio nilikuwa nikimfanyia counseling at least apate kujua hizi ni vitu zinakuja zinaenda. So kitu yenye ninaomba mtu yoyote ambaye anaweza kukuja kuleta usaidizi, au watu wamebaki bila chochote, akuja hao watu wapate kusaidika. Tuko na wamama, tuko na watoto wanaenda shule, tuko na vijana, tuko na wanaume ambaye hawana mbele wala nyuma. Juu kama ID zimebaki kwa nyumba, birth certificate, hakuna chochote ambacho watafanya.
Hii chakula Nimeona ni kulikuwa na kiongozi fulani hapa alikuwa jitoa ni Moha.
Moa.
Moha, Moha siku zote Moha amewakilisha hapa, amecheza kichakula, tumekula hii chakula juu ya jina Moha.
Moa siku zote. Moa siku zote. Cheki Moa siku zote. Moa zote.
Unaona, hii ni Moha amefanya tukule hii msosi.
Moa siku zote. Jo, ndo hiyo.
Sasa viongozi wengine pia tunataka kuambia wajaribu kutucheki.
Moa siku zote.
Sisi ni waathiriwa. Waathiriwa hapa wanahitaji kitu kama, kitu ya kwanza, kitu kama mabati, miti, tunataka kitu kama mattress, godoro ya kulalia, unaona, alafu tupate vitu za kupikia hapo ndani. Sisi tukishaingia tu ndani ya nyumba na tunalala na kitu tunaweza pika tukule, we are very comfortable.
Jo, eh, jo. Hivyo.
Yes, si tutaki vitu mingi, si tutaki hata TV, tutaki hata hiyo sijui sofa set ama nini.
Ah ah.
Sisi mali tunaweza kaa tulale na tupike. We are very important.
Bana. Unacheki mimi nataka msaidie tu na mattress. Mattress zimeenda, kitanda, kila kitu imeenda, imeungua kila kitu. Hadi niko tu hivi vile mnaniona hivi. Sasa
Ile chenye ako nayo, ikuwe mattress, ikuwe foodstuff, ikuwe vitu za kulalia, tuletee at least hawa watu wapate mahali wanaanzia, because kwa sababu ukiangalia around watu hawana chochote, hata tujui watalalaje. So tungependa at least watu ile chenye watakuwa nayo watuletee.
Kilio cha wanakijiji kisikike. Maybe leo ni hao, kesho ni wewe. Wewe kama well-wisher, wewe kama kiongozi, come through tusaidie hawa majamaa wameathirika leo, ni madada zetu, ni mandugu zetu. Kama tujawashika mkono, hakuna mtu atawashika mkono. Tusaidieni watu wa Mathare, Mathare namba 10. Kilio cha wanakijiji mmesikia. Wewe hapo nje ambaye una feel these people really need this thing, kwa sababu now fire hazard, flood hazard, water hazard has become a trend for the people of Mathare. We are seeking for help, we are crying for help. Come one, come all.
Tulikuwa tunakunywa maji na kikombe, maji ya kikombe, masai tunanunua maji.
Let's help the people of Mathare.
oya, zaidi tu.
Bonga TV siku zote.
Bonga TV siku zote.